Uelewe. Usema alikuwa 9, jamaa wamekosa nafasi tatu za dakika za mwishoni. Tatu. Walikuwa wanapiga karibia bao 3 mpaka bao 4. Wamemsumbuaje? Wewe unasema unamsumbua huko 9 mpaka dakika za malizika. Shoot on target moja. Kule ukiwa kamili kule Morocco dakika 90 zote. Shoot on target hauna. Amemsumbuaje? Fainali kubwa ya upande mmoja, fainali imekosa ladha. Yaani Simba hana tofauti na nanasi. Unajua nanasi?
Simba hana Nyama huyo.
tofauti na nanasi. Nanasi nje inakuwa ina miba. Ukitoa miba ndani inakuwa ni mtamu. Yaani Simba nje anapiga kelele, kumbe ndani ni mtamu rahisi. Simba ni sawa na nanasi.
Do. Nyama huyo.
Ni sawa na nanasi.
Ndani?
Lakini ndani mtamu, nje huko anafanya na miba. Ukishatoa miba tunamla. Ndio chokifanya Sibaikane. Lakini kosa kubwa ambalo natakiwa tupaze sauti. Jana tumeona mashabiki wanachama klabu ya Yanga wamepigwa uwanjani. Naibu waziri yupo wa michezo hajakemea. Yaani Mtanzania anatoa fedha zake kwenda kumuunga mkono mashindano ya kafu. Shabiki anatolewa uwanjani anapigwa, waziri yupo. Waziri hilo hajaliona, amekaa kimya.
Ongea na waziri pale.
Naibu waziri hajaona kuwa kuna mashabiki wametoa fedha zao wameenda uwanjani kwenda kuangalia mechi ya kafu. Mashabiki hao wamepigwa, wameondolewa. Naibu waziri hajaliona hilo jambo. Kaenda kumuona nani? Refari ambaye amependelea Simba. Naibu waziri hajaona kuna mwenyekiti ambao wa zamani wa Simba akazungumza, yeyote ambaye alisababisha Simba kutofika fainali kuchukua kombe mara 93 atakayekuja atabaki hapa hapa uwanjani tunamng'ang'ania. Kauli hiyo naibu waziri wa michezo hajaiona. Naibu waziri wa michezo hajaiona kauli ya Ahmed Ally, akasema tutamzika.
Mbona naibu? Kwa sababu hata waziri alikuwepo wa michezo.
No. Ngoja kwanza. Yeye ngoja kwanza, sikiliza, relax, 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 relax.
Hata naibu waziri wa hata waziri wa michezo alikuwepo. Kwa nini naibu?
Yeye amezungumza ndo amechoandika, kwa sababu hii issue inaonekana yeye ndo yuko mbele. Ndo mimi namkumbusha, tunakuheshimu. Umepewa hiyo nafasi nimekwambia, kwa sababu inaonekana matukio mengi ni yeye. Naibu waziri wa michezo, kuna mtu anaitwa Ahmed Ally amesema kuna watu watazikwa Mwanakwerekwe, watazikwa Kisutu. Naibu waziri wa michezo hilo hajaliona, amekaa kimya. Naibu waziri wa michezo hajaona kama Simba ligi kuu Tanzania bara, wakina Kefa Kayombo, kina Jafet Smart wanapendelea Simba na hapa magoli offside na penalti za mchongo. Naibu waziri hilo hajaliona, amekaa kimya. Sikiliza.
Unataka afanyaje?
Mwaka 2025 sio mwaka wa kusema uongo. Mungu aruhusu uongo katika dunia yake. Kama amekosea atuombe radhi. Leo hii unamzungumza refa wa kafu. Unasema kafu. Kweli kafu naitukana. Kafu hii imeamua nchi zote katika nchi 54. Wakasema nyinyi wa Tanzania mwaka huu tunawapa chani. Hiyo naibu waziri hajaliona. Yaani kafu wenye mpira wao wakasema hizi nchi 54 tunawapa Tanzania AFCON. Naibu waziri huyo hajaliona. Leo hii mnashtaki kafu. Yaani huruma ya kafu hata mashindano hiyo hajaonekana. Sikiliza. Sikiliza. Hata kama una timu yako, sema ukweli ili Mungu akunusuru na uongo mwisho wa siku ya kiyama.